Refresh.
Nchi nzima ni mniombee kwa sasa, hamna shughuli nyingine yani.
Nchi.
Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ni nchi gani eti tumuombee?
Tena huyu aliyekuja huyu.
Hatuwezi kumwombea.
Na nimemwambia leo wananchi, siwezi kufanya kolabo na msanii mzee.
Dada, mimi nasema hivi, mimi ndio siwezi kufanya, yaani huyu ni underground. Bora mimi ni msanii. Nimesha kwa underground mzee, underground mzee.
Mimi sio underground. No. Mimi ni msanii mpya superstar.
Yeah.
Unanielewa?
Kwa hivyo unaniongelea
Msanii anaimba slow, unaweza kujua ni blues, kumbe ni hip hop. Yaani yuko slow.
acha bana. Sasa si ndo wameanza lakini afu wametrend.
Yuko slow. Yuko slow, sura ni pombe.
Hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye amewahi kutoka kwa mara ya kwanza. Nyuma hana msanii mkubwa, hana lebo.
Wapo.
Nisikilize.
Sasa hakuna msanii mkubwa, Joh Makini ni mdogo. Huyo alikuwa anamzalisha mtu alifanya featuring.
Mbona hutaki kusikiliza?
Wewe uko unamzalisha?
Sikilize kwanza.
Sikiliza.
Sikiliza.
Hakuna msanii mkubwa?
Unanielewa? Hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye amewahi kutoka kwa mara ya kwanza ambaye nyuma yake hana usimamizi wa msanii mkubwa, hana usimamizi wa lebo.
Sawa, kwa mara ya kwanza.
Ndani ya masaa 24 amewahi kuwa na views YouTube zaidi ya 100,000.
Akapata flow. YouTube.
Imagine.
Yaani
Ukimpata njoo pige.
Sawa, kutokea mjini YouTube mpaka sasa hivi ambapo toka ameachia ile video ya Mniombee ambayo ina siku 5 sasa. Mle ndani bana, viewers wake wamepiga 259,000. Sio mbaya, zaidi.
Zaidi. Okay. Yeah. Baba Levo anakataa, anasema hizo views sio za Oscar Oscar kwa sababu bado ni underground. Anaamini views ambao wamepatikana kwenye hii ngoma ya Mniombee.
Maroboti.
No, not maroboti, ni kwa sababu ya uwepo wa Joh Makini kwenye hiyo ngoma ndo ameipush mpaka at least views wakafika 200,000 na nao ambao wamepatikana kwenye hiyo ngoma ya Mniombee.
Okay. Okay. Lakini Oscar Oscar na watu bwana. Kuna wengine tumeenda kuangalia kwa shauku. Vitu vingi tu kustaajabu.
Kutaka kujua kwa mara ya kwanza. Okay, sawa.
Sasa wale views ni wa Joh Makini. So Oscar.
Ngoma ni ya nani?
Ungeimba mwenyewe nani kavukavu.
Ngoma ni ya nani?
Alafu unajua nimemsikia sana hii kauli leo. Kuna msanii ambaye hana msanii mkubwa nyuma. Ile ngoma imebebwa na Joh Makini. Hapa mwanzo hii open yote watu wana forward mpaka wafike kwenye verse ya Joh Makini ndo wanasikiliza.
Hamna bana.
Angalia Basata, maamuzi ya Basata ndo yamemaliza kabisa. Nyimbo ya Oscar, huu wimbo wake mpya upigwe usiku wa manane.
Saa 6 bana.
Hebu fikiria Usiku wa manane huko.
Saa 6. Sasa si kutokana na maudhui.
6 na 8 si mbili tu. Ni 8.
Maudhui.
Upigwe usiku wa manane mauzui.
Maudhui.
Ngoja mwache amalize.
Usiku wa manane usipigwe kwenye redio. Angenimaliza huyu.
Nisikilize.
Hauruhusiwi.
Hakuna nyimbo kwenye dunia ya leo inayo trend on radio. Unanielewa? Trending iko kwenye digital platforms. Mtoto mdogo kwa sheria zetu haruhusiwi kwenda kule kwenye digital platforms. Unanielewa?
Okay, tujikumbushe Mei 1 rasmi Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilianza kutumia kanuni ya kuweza kupitia nyimbo kabla hazijatoka, kwa maana kwamba kupelekwa kwenye radios station na TV station kwa ajili ya kuchezwa. Si umeelewa eh? Kwa kulikuwa kuna hiyo kanuni hapa ambayo imeanza kutumika.
Okay, so kwa namna hiyo inamaanisha kwamba ndugu yetu Oscar Oscar hakupeleka, si ndio?
Hakupeleka.
Ama so na sisi hapa tunataka kujua inawezekana vipi, kwa sababu kama ilikuwa amepeleka kazi, of course ingekuwa labda kwamba okay, labda kungekuwa labda na vitu labda vya kuvipunguza, vitu gani vya kuviongoza, kuongeza.
Ndio hivyo. Wangemwambia mapema.
Exactly. So
At least wangeweka katika mazingira ambayo ingepelekea hata ngoma kuchezwa mchana na watu wote wakaisikiliza.
So this means kwamba hakuipeleka ama imekaa vipi?
Yeah. Yeah.
Ngoja Oscar hapa tuambie.
Huu wimbo kama haujui, huu wimbo kabla haujatoka ulishaenda BASATA.
Utaitumia vizuri.
Unanielewa? Cha kwanza.
Hiyo
Na wimbo umepewa daraja A na kuelezewa kwamba huu wimbo unatakiwa kusikilizwa na mtu ambaye anaanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Hivi nikuulize kitu.
Daraja A. Hebu angalia wimbo, una masharti wimbo wa Oscar.
Ngoja nimuulize kitu.
Kataja magonjwa sana.
Ngoja
Unajua shida, kataja magonjwa. Ukiusikiliza wimbo kwa kama ni binti, ukiusikiliza wimbo unaweza ukajikuta ghafla umepata hata ujauzito. Magonjwa kataja magonjwa mle, atakumaliza visonono, kaswende, sijui nini, ukimwi mwingi. Jamani, hivi ni wimbo au ulikuwa unatangaza tangazo la afya? Wizara ya Afya au ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya wewe?
nisikilize.
Vileo vyote kwa mujibu wa sheria za nchi yetu haviruhusiwi kuuzwa wala kusambazwa wala kutumiwa na yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
Sawa.
Stock haziishi.
Zinaisha.
Sasa nisikilize. Huu wimbo ni kwa ajili ya miaka 18 na kuendelea, na unapousikiliza usikilize kistaarabu.
Ni wa miaka 18.
Unajua bana Mchaga, dunia ina maajabu yake. Na sijui kwangu mimi kama uliwahi kufikiria hata siku moja Oscar Oscar kama angeingia kwenye mziki, kwenye tena haswa wa rap. Ulishawahi kufikiria?
Yes, sikuwahi kufikiria. Na tuko na Baba Levo hapa. Yeye Baba Levo anadai kwamba yuko kwenye group la wanamuziki wa hip hop na wamemtuma aje kufikisha ujumbe kwa bwana Oscar Oscar. Ni ujumbe gani? B Level Bar.
Mimi kwanza niseme ukweli. Mimi sikuamini Oscar kama angeweza hata kuimba ile mistari.
Kwa nini?
Ile mistari ambayo ameenda nayo beat, kwa sababu hajatoka kwenye beat. Yaani hicho ndio ile asilimia ukiniambia katika 100 unampa asilimia ngapi? Ni 7.
Kwa 100.
Kwa 100.
Kwenye 100 ni 7.
Kwa nini jamani?
Huwezi kuzidi 7. Anayekupa zaidi ya 7 huyo ni mlevi mwenzako, mmekaa kwenye pombe na kujaza. Huwezi. Akikana walevi wanamjaza kama Oscar umeua sana. Wapi? Yaani wimbo uko ni
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Ni uko
Si hip hop, hip hop, hip hop haitaki mambo mengi.
Huyu ni msanii wa zamani. Kwenye kizazi hiki cha usanii cha sasa.
Ndio wewe wa sasa.
Moshi mweupe wa game ya hip hop umetoka Kaliua.
Watakupiga. Wewe unawajua kina Homeboy Stereo. Yaani wewe ndio wewe ubebe game, wakina Fidi, wakina nani, yaani wajua bebe na wewe. Kichwa kibovu, macho yamelegea. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Hamna.
No, nakwambia watu wa hip hop nilikuwa niko nao kwenye group moja. Wamesema huu ujinga wa Oscar. Yaani hakikisha kila akiongea ujinga wake. Mwisho aseme jamani ni ujinga. Ila asiwaaminishe watu ujinga huu kama ni serious issue.
Nisikilize, huyu
Wimbo mbaya. Angalia, ngoja, ameangalia swali.
ni msanii wa zamani.
Kuna media moja imepost hapa.
Asikusumbue.
Ngoja nikuoneshe media moja imepost hapa. Walichoandika utacheka. Hivi ni swali gani? Sijai kuona wimbo unaulizwa swali la hivi. Soma kwa sauti. Soma kwa sauti.
Wimbo wa Oscar ni mzuri au mbaya?
Jamani, ushasikia? Hivi ushasikia?
Hebu wewe toa jibu.
Ni mbaya sana wewe.
Mzuri.
Ni wimbo mbaya sana, una akili wewe.
Jamani.
Ngoma inaondoka hii.
Inaenda wapi?
Ngoma inaondoka hii.
Toa nyingine haraka mapiano.
Wewe sifanyi huo ujinga.
Toa mapiano haraka uje uzibe hili gap.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Andoa EP.
Ina ngoma inayofuata. Yaani ni nyeusi nyingine.
Hip hop.
Kuna kauli moja bwana ndugu yetu Oscar Oscar alitoa kwamba yeye sasa hivi ndo amekuja rasmi kwa ajili ya kuikomboa hip hop. Hip hop iko mabegani mwake.
Ehe, sawa, ni kauli ambayo pia napo iliibua hisia hasi kwa marappers wengi na haswa Baba Levo ambayo
Hata wa Incredible pia naona amesema jambo kwamba hawamtambui nani Oscar Oscar.
Oscar Oscar.
Wa Incredible yupo kwenye chama cha wana hip hop Tanzania. Kwa hiyo wanasema wao hawamtambui Oscar Oscar kama ni mwana hip hop.
Okay. But anyways, so as I said, imeibua hisia za wasanii wengi wa hip hop na kuona kwamba okay, wewe unakujaje kukomboa hip hop. But anyways, lakini mwisho wa siku Baba Levo akasema ikiwezekana waandamane.
Lunya afanye nini?
Sasa kwenye
Waandamane vipi sasa? Yaani waandamane kumpinga Oscar Oscar?
sasa mimi nataka kufikiria kwenye mabango anaandikaje? Hatumtaki Oscar Oscar.
Ameenda mbali sana jamani.
Hatumtaki.
Kila mtu ana nafasi yake.
Sasa ya level ile.
Noma. Sasa anakomboa, amekuja kukomboa hip hop.
Anakuja kuokoa hip hop.
Yeah.
Jamani, wana hip hop mnaruhusiwa kuandamana. Ya, Wasafi tuko hapa.
Mkombozi niko hapa.
Wewe ndio uokoe hip hop. Jamani. Kuna yule anaimbaga hip hop ngumu sana. Anaitwaga nani yule? Atakage utani kabisa kwenye hip hop.
Nani huyo?
Nani anaitwa yule? Hunju. Ni kimbishi, ni kimbishi.
Bishi.
Anakupiga hata kibao. Mkikutana naye hivi kwa uso. Nimekuwa naongea naye.
Kwani mimi naimba na yeye?
Kibao tu. No. Yaani wale hip hop.
Kwani mimi naimba na wewe?
Hip hop ni misingi.
Hebu ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, muokozi wa game ya hip hop.
Jamani.
Kizazi hiki miaka 5 hivi karibuni kumekuwa na gap kubwa sana.
Gepu kubwa sana.
Wasanii wazee kama Baba Levo
Piga wenyewe watu wa hip hop.
Huyu ndio sitaki kabisa kukuona.
No, mimi kwanza mimi ni amapiano, mimi ni king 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 kung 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 kagang gang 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 kung kung king kiri ding kiri ding kang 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 pang huku kwenye pung kuta kung kung kung.
Mzee wa mbio mbio.
One thing ambayo mimi niko very curious kujua mtonyo ambao Oscar Oscar anaucharge pale ambapo anaalikwa au tuseme anaombwa kufanya show.
Yes, muda wote tumemuona ndugu yetu Baba Levo akimponda Oscar Oscar. Kwenye swala zima ile la yeye kuingia kwenye muziki, lakini inapofika kwenye swala la show, maokota ndugu yetu anaingilia. Sasa yeye ndo akawa manager sasa kwanza kutaja kiasi cha ndugu yetu Oscar Oscar ambacho ataweza kukipokea ili kuweza kufanya show.
Okay, kwa mfano akiitisha show pale, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wataenda kama mashabiki.
Nitaenda kumsupport my brother Oscar Oscar. Why not?
Kwa sasa hivi kwanza bei ya show kama hauna dola kuanzia 10,000, yani milioni 30, hatufanyi show kwa sababu sisi wenyewe hizo hela ukiwezi kutambia tunamlipa Oscar bei ya show milioni 7, si milioni 7 si tunazo.
Ni utoto huo.
10,000 hatuwezi kufanya.
Huo ni utoto.
Tunakuja na EP nyimbo 5 zote mawe matupu, boom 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 ba Oscar twende boom boom ba ya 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 mtuombee
Bam, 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 ba, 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 bam, bum, ba, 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 bum, bum.
No,
na Kenya nyie mtuombee tu sisi.
Mtuombee. Hey!